Kwenye ukurasa mwanzo katika dondoo za magazeti kwa awamu hii ya kwanza. Mimi ni Khalid Gangana na naanza na gazeti la Habari Leo, ikiwa leo ni Jumanne Desemba 13, 2016. Katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa gazeti hili la Habari Leo limeandika Majaliwa atia kitanzi polisi, ataka wauaji wa watu saba Bagamoyo wasakwe, amuru wapatikane wachukuliwe hatua kali. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Lakini Magufuli kuongoza kikao cha NEC leo. Kikao cha halmashauri kuu ya taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM kinakutana leo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kikao chake cha kwanza kuongozwa na Rais John Magufuli tangu achaguliwe kuongoza chama hicho tawala Julai mwaka huu. Ni gazeti la Habari Leo, lakini ikiwa na habari picha ikionyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi baada ya kuwasili Shelui mkoani Singida kuwa mgeni rasmi katika baraza la Maulidi jana. Katika mkutano wa mkoa wa katikati ni mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi na akionekana kwenye hiyo picha. Lakini uhuru wa kuabudu kutochezewa, habari hiyo nayo ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe likiandika Dangote awaibua wasomi kwa JPM, ni kuhusu wapiga dili waliotaka kujinufaisha. Lakini wanafunzi 749 sauti wakwama kuhitimu shahada. Lakini UVCCM wa mlipua kigogo CUF aliyehoji kikao cha CC Ikulu. Rais Dr. Shein aongoza Waislamu Maulidi Zanzibar. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa tatu. Lakini Waislamu epukeni chuki, asema Majaliwa. Azungumzia ugaidi, asema serikali iko imara. Habari picha ikionyesha ni picha sawa kabisa na ile ambayo ipo katika gazeti la Habari Leo, ikimwonyesha hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Mufti wa Tanzania, lakini vile vile na mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika kigogo aliyeachishwa uhamiaji apewa ubalozi, ni baada ya uchunguzi kumkuta hana hatia. Majaliwa awageukia viongozi wa dini. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa mwanzo kabisa gazeti la Mtanzania. NEC ya CCM kufanyika leo da. Ni gazeti hilo la Mtanzania. Tazama lenyewe limeandika CHADEMA yapukutika, makamanda wazidi kumkimbia Mbowe, wengi wakiri kasi ya JPM inatosha. Habari hiyo ipo kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hilo la Tazama. Shibuda amwagia sifa Rais Magufuli, lakini Dr. Shein akerwa usajili holela wa wanafunzi. Ukurasa wa tano utakutana nao kwa undani zaidi. Ni kweli siasa zimewatoa ufahamu kina Zitto Kabwe na maprofesa wetu. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 10 na 11 kwa undani zaidi. Lowassa Maalim Seif, msiposema tutasema. Ukurasa wa sita ipo kwa undani zaidi. Kilio cha JPM chasikika nchi nzima. Habari nyingine, haya ndiyo makundi manne ya Freemason. Baadhi yake ni The Kings of Eulogia, The Kings of Malta na Kings of Columbus. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 18 gazeti la Tazama. Uhuru lenyewe limejinasibu kabisa kwa habari ambayo ni kuu kabisa, Majaliwa viongozi wa dini kemeeni uchochezi, asema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. NEC CCM kukutana leo, lakini wapitishwa kuomba kuteuliwa kuwania ubunge na udiwani. UVCCM CUF iache kiherehere chake, asema UVCCM. Ni gazeti la Uhuru, gazeti Bingwa ambalo linaandika habari za michezo na burudani. Zulu cha mtoto, habari picha ikionyesha mchezaji wa Simba James Kotoi, lakini Justin Zulu wa Yanga hapa ikionyeshwa habari picha ndogo kabisa hapa ikionekana. Mkude sasa kujua kama maharage ni mboga ama kiungo cha makande. Yanga yafanya kweli, ni baada ya Lwandamina Luina Vibopa Jangwani kujichimbia hotelini kwa saa 6. Arsenal wapewa Bayern tena Ulaya, ni kuhusiana na hatua ya makundi ambayo imetolewa hapo jana ambapo Arsenal wanakutana na Bayern. Katika ukurasa wake wa mwisho gazeti la Bingwa limeandika yametimia Arsenal kinywani mwa Bayern tena. Ni gazeti hilo la Bingwa. Gazeti la Uhuru katika ukurasa zake za michezo na burudani, Simba kama Yanga yanyukwa na Mtibwa Chamazi. Lwandamina atuliza mashabiki Yanga.